My name is Moruri Denson na mimi ni mwanahabari. Huwa nawaletea habari kwenye station ya Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi.
Swali la kwanza.
Wanahabari nimeanza 2018. Hapo that's after high school, yani college kunradhi. After college ndio nimeanza journalism ama wanahabari ile kupractice really kwa field. Nimefanya internship kule Bungoma. Nimefanya internship Ministry of Environment, alafu pia nikakuja nikafanya internship Ruben FM. Na since then 2018 to date, after internship I was absorbed as a volunteer till to date now. Who is the smartest guy? Unajua hapa najaribu kulinda unga. So kwa hivyo siwezi sema mtu fulani fulani. Lakini nitamchagua mkubwa wangu. For this or that. That guy huwa anapiga pamba safi Monday to Sunday actually. Monday to Sunday ni pamba tu. Jamaa fulani huwa amejiachilia tu freestyle. Anafanya kipindi cha Champion Show na Reggae Overdose, Bosco Kadhima. Best friend kwa ofisi. Ina depend ni what do I need from a person, eh? Sasa sijui nitachagua kivipi.
Nadhani ukitaka advice unaenda kwake.
Ndio nakwambia ina depend na advice gani. Kama ni ya kikazi, kunaye mtu kama Martin, pia kunaye Martin Bunyali na pia kunaye Jeremiah Mutua kikazi. Mambo ingine nataka party after party, Bosco Kadhima hawezi kosa. Nani na nani na ni kwa nini? Mimi kwanza ni mtu outgoing sana na ni mtu ambaye huwa situlii. Yaani sijui naweza sema huwa nawashwawashwa. Yaani ni mtu ambaye sijatulia. Kama sina jambo fulani ambalo nafanya huwa na niko pale, niko hapa, niko pale. Na mtu ambaye ako na tabia kama hizo zangu ni Bosco Kadhima. Kwa hivyo huyo ni number one. Alafu number two, Caroline Wambere. Yes, hawa wawili. Kwa sababu ni wale watu wa outgoing sana, alafu ni kama huwa kidogo tunaoana kitabia fulani. Waziri wa utamaduni nitampa Masai 001. Alafu wa elimu, Kaka Beru anakuanga very orderly sana. Anakuanga very orderly. Kwa hivyo elimu ni kitu, ni wizara fulani iko very orderly pia. Kwa hivyo Kaka Beru ama Dennis Beru will go for the Minister of Education. Alafu utamaduni nitampea Masai 001 ama Robert Ledera Botel. Hey, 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 hey. Can I say pass? Kwa sababu sitaki makasiriko. Hey, hapo nitapass, utanisamea. Hapo nitapass. Hapo nitapass kwa sababu sitaki makasiriko. Please allow me ni pass tu. On air personality ya mtangazaji yupi Ruben FM? One, nitaanza na naweza wataja ama naweza wataja watatu.
Nipatie watatu.
Kwanza nitaanza na mkubwa wa news department Martin Bunyali, mazee, that guy ukimsikiliza huwa na umakini fulani kwenye redio, huwa napenda sana. Alafu pia nitamchagua tena or this or that mdosi wangu. Ukisikiza show yake ile ya Kuza ama wakati anafanya Kuza unatii, yani unasikia kuna mnato fulani huwa anakupa, unataka kumsikiliza zaidi. Alafu pia kwa sababu nimechagua wanaume sana, mwanadada pia Wambere pia kwa hiyo squad watatu. So Martin or this or that or that na Caroline Wambere. Kwa sababu kuna ile click tunakuanga na Messi, Na unajua dereva ni mtu anatembea sana. Kwa hivyo nitataka mtu tunatembea naye sana. Messi will go for the driver juu ananichekeshanga. Kuna kitu fulani huwa ananiambia kwamba twende Morore, twende Morore. You get that hiyo vibe tu inakuanga true. So I need someone who's jovial around me always, kwa sababu dereva ni na mimi natoka sana, so I'll need Messi to be my driver. Alafu Papa Kizito Kaparo. Kaparo najua ni mtu amekula kashiba. Kwa hivyo Papa Kizito any day anytime my Kaparo. Alafu hiyo ingine baki gani? Usiseme nimebakishia Oluoch kazi ya bawabu. Lakini that guy is true, anakwanga ametulia, always serious, yani mtu fulani, yani ukimwangalia hivi kabla uanze kuongea lazima ujipime unamuongelesha nini. Kwa hivyo na natumai kwamba na huwa nadhani kwamba kazi ya bawabu ni mtu ambaye ako very serious, mtu amemakinika. So Oluoch will go there. Lakini hii haitaki makasiriko. Okay, Omodi atabeba mizigo. Alafu since nimeenda mali most na Masai 001, kwa hivyo huwa na assume kwamba anajua kila mahali, so Masai will be the one to take me there. Alafu kwa sababu Kakaberu ni mtu orderly kama kawaida, yeye ndiye ataandaa kila kitu pale mahali tutakuwa. Siwezi sema napenda wasichana, labda wasichana wananipenda. Na kando na mimi ni wasichana, lakini nadhani mi nafuata mtu kwa namba 7 kule nyuma. Number 1 Bosco Kadhima, alafu 2 mpaka 6 jajazie 7 ndio mimi.
Right.